ChatGPT inawezaje kusaidia wanafunzi kufaulu masomo yao? Kwenye hii video nitakuelekeza mbinu ama njia inayosaidia wanafunzi wengi kufaulu masomo yao na kuongeza performance kupitia ChatGPT. Njia hii imesaidia wanafunzi wengi sana kufaulu mitihani, assignment, homework na masomo yote kwa ujumla. Kabla ya kukupa njia ambazo zitakusaidia kufaulu masomo yako kupitia ChatGPT, ni lazima tujue ChatGPT ni nini. ChatGPT ni AI system, ni chatbot imetengenezwa na OPEN AI team. ChatGPT ni mfumo wa AI ambao unatumia teknolojia ya lugha ya asili kutoa majibu kwa maswali na kuzungumza na watu kwa njia ya lugha ya kawaida. Maana ya ChatGPT ama kirefu cha ChatGPT ni Chat Generative Pre-training Transformer. ChatGPT ni robot ama chatbot yenye uwezo wa kuwasiliana na binadamu kupitia lugha ya asili. ChatGPT inaweza kutoa ushauri, elimu na majibu ya maswali. Kama wewe ni muoga kuuliza watu maswali, basi tumia ChatGPT kuiuliza swali lolote, litakujibu isipokuwa ya kuvunja sheria tu. ChatGPT haiwezi kukujibu swali lolote linalohusiana na kuvunja sheria. Mfano, ukiuliza ChatGPT ninawezaje kutumia bando la bure, haiwezi kukujibu. Kuna njia mbalimbali ambazo ChatGPT inaweza kuwasaidia wanafunzi kufaulu masomo yao, na baadhi ya njia hizo ni pamoja na kujibu maswali. ChatGPT inaweza kujibu swali lolote kwa muda mfupi. Ikiwa una maswali yoyote yanayohusiana na masomo, unaweza kuiuliza ChatGPT na itakupa majibu sahihi ya swali lako. Njia nyingine ni kutoa maelezo ya kina na ufafanuzi wa masomo. ChatGPT inaweza kutoa maelezo ya kina na ufafanuzi wa masomo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia wanafunzi kuelewa vizuri zaidi masomo yao. Unapouliza ChatGPT swali, itakupa maelezo ya kina kuhusiana na swali lako na itatoa ufafanuzi juu ya swali lako. Mbinu ya tatu ni kufanya research. ChatGPT itakusaidia kufanya uchunguzi juu ya jambo lolote lile kwenye jamii, kwenye mitandao, masomo na kutoa majibu sahihi. Utakapofanya uchunguzi kupitia ChatGPT ukafanya research, basi ChatGPT itakupa msaada, itakupa majibu ya research yako. Mbinu ya nne ni ChatGPT kutoa mifano ya maswali na majibu. ChatGPT inaweza kutoa mifano ya maswali na majibu ambayo yanasaidia wanafunzi kufanya vizuri zaidi. Aina ya maswali wanayotarajia kuulizwa kwenye mitihani yao. ChatGPT ina uwezo wa kukuletea maswali yanayofanana na swali lako ili swali linapokuja lisikuchanganye na uweze kulijibu kwa ufasaha. Sababu ya tano ama mbinu ya tano ni ChatGPT kutoa taarifa. ChatGPT inaweza kutoa taarifa juu ya mada mbalimbali zinazohusiana na swali lako. Kwa mfano, ikiwa unaandika insha ama essay kuhusu mada fulani, inaweza kukupa maelezo ya kina na mifano, pia ikakupa takwimu zinazofaa na data nyingine muhimu kuhusiana na swali lako. Mbinu ya sita ni kutoa maelezo na ushauri wa kitaalamu. ChatGPT inaweza kutoa maelezo kuhusiana na swali lako na ushauri wa kitaalamu kuhusiana na jinsi ya kusoma vizuri, kujifunza kwa ufanisi na kufanya mitihani vizuri. ChatGPT ina uwezo wa kuwapa wanafunzi ushauri jinsi ya kujibu maswali. Sababu ya saba ni ChatGPT kusaidia katika kutafuta rasilimali au nyenzo zinazopendekezwa. ChatGPT inaweza kuwasaidia wanafunzi kutafuta na kupendekeza nyenzo za kujifunza kama vile makala, vitabu, notes na video za kielimu ambazo unaweza kutumia kukusanya taarifa za kazi yako. Sababu ya nane, kupunguza msongo wa kusoma. ChatGPT inaweza kukupa mbinu mbalimbali za kupunguza msongo wa kusoma kama vile kufanya mazoezi ya kukimbia, kutembea na kufanya mazoezi mengine ya kimwili. Mbinu ya tisa ni usahihishaji na uhariri. Pia ChatGPT inaweza kukusaidia kwa kukusahihisha na kuhariri kazi yako. Unaweza kunakili au kukopi majibu ya swali lako ulilolijibu na kutuma kwenye ChatGPT na ChatGPT kukupa mapendekezo ya jinsi gani kuboresha majibu yako. Itarekebisha kazi yako pale ulipokosea na kukupa majibu sahihi ya swali lako.
Kabla sijafikia kwenye hitimisho, nitaenda kukuonesha jinsi gani ChatGPT ina uwezo wa kukusaidia.
Ili uweze kufanikiwa hili jambo, lazima uweze kujiunga kwenye ChatGPT. Ili uweze kujiunga kwenye ChatGPT, link ipo kwenye description ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya ChatGPT. Utaenda sehemu ya sign up. Baada ya kugusa sehemu ya sign up, baadaye itakuletea kwamba unahitaji kuwa na account kwenye OpenAI. Baada ya hapo utagusa create an OpenAI account. Baada ya hapo utaletewa ukurasa mwingine umeandikwa create your account. Sehemu hii hapo utaenda palipoandikwa email address, utajaza email unaotumia. Kama ulifungulia kwenye Google ama kwenye Microsoft account, basi utaweka email yako, utagusa continue. Baada ya hapo utaweka namba ya simu ili uweze kuverify. Namba ya simu ni muhimu sana kwa sababu hapa utatumiwa kodi ambayo mbele utaenda kuijaza kwenye msimbo. Kwa hakikisha unajaza namba ya kweli ambayo ipo. Peji nyingine imeandikwa enter code. Sehemu hii hapa utaweka kodi uliotumiwa kwenye namba yako ya simu na baada ya hapo utasend. Ukisha send basi moja kwa moja utakuwa umeweza kujiunga na ChatGPT. Ukifanikiwa kujiunga kwenye ChatGPT basi itakuletea muonekano kama huu hapa. Baada ya hapo itakuletea example ya maswali ambayo yanaulizwa, itakuletea capability, pia itakuletea limitation, udhaifu wake wa ChatGPT. Lakini ushauri wangu kabla ya yote, nakushauri kabisa uende kama unatumia Chrome basi au web browser yoyote ile, utaenda sehemu yenye vidoti vitatu, kisha utaenda sehemu iliyoandikwa add home screen. Ukishaminya add home screen, basi hii ChatGPT itakuwa kwenye home screen, hautohangaika tena mpaka kutafuta linki ili uweze kuingia. Kuna sehemu iliyoandikwa send message. Sehemu hii hapo utaenda utaigusa, ndipo utaenda kuandika swali lako ambalo unahitaji ChatGPT iweze kukusaidia. Utaweka swali lako hapo, baada ya hapo utaminya send. Baada ya hapo kama unavyoona, basi ChatGPT imeanza kutupa majibu.
Just like a seed in a garden, you will grow to be tall, staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls. Lift me up in your branches, we can watch the sunrise. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth one more try.
Artlist.io.
With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your
Music licensing reimagined.
Hitimisho ni kwamba ChatGPT inaweza kuwasaidia wanafunzi kufaulu masomo yao kwa njia mbalimbali ambazo zimetajwa hapo juu. Zitawasaidia kujifunza kwa ufanisi na kufanya vizuri kwenye mitihani yao. Udhaifu wa ChatGPT: ChatGPT haiwezi kulijibu swali lolote la nyuma ya mwaka 2021. Ukiuliza maswali ya kina Mkwawa, ya kina Mtemi Mirambo, haitoweza kukujibu, itakwambia uwezo wangu umeishia mwaka 2021 kwa sababu imepewa uwezo wa kujibu maswali kuanzia mwaka 2021 na kuendelea.
Kama umeenjoy video usisahau kunisupport kwa kugusa neno subscribe kisha ushare na kwa wanafunzi wengine ili na wenyewe waweze kujifunza, waweze kuongeza performance katika masomo yao.